Mwanamuziki Rayvanny ametoa malalamiko yake akidai kuwa wamiliki wa ukumbi wamezuia mashabiki wasiingie ukumbini ambapo show yake ilipaswa kufanyika. Rayvanny amedai kuwa hata waliopo ndani wakitoka nje walikuwa hawaruhusiwi kurudi tena ndani. Mpaka sasa haijafahamika sababu ya wamiliki wa ukumbi huo kufanya hivyo. Rayvanny utakumbuka kwamba yupo nchini Canada kwa ajili ya show yake ambayo alikuwa anaifanya usiku wa jana. Kutokana na kushindwa kufanya show hiyo, Rayvanny amewaomba radhi mashabiki waliojitokeza kwenye show hiyo na kuahidi kuzungumza na waandaaji wa show ili airudie show wakati mwingine na waliolipa tiketi waingie bure. Kupitia Insta story ya kwake, Rayvanny Vanny Boy ameandika, "I feel so sorry and I feel very bad for my fans in Toronto, Canada. Nilijiandaa na nilijipanga kwa show, lakini yametokea mengi sana yaliyokwamisha show hii kufanyika. Pamoja na hayo, nimefuatwa kwa kuchelewa sana na nimefika kwenye venue tayari kukawa hakuna maelewano kabisa. Nawapenda sana, lakini kilichotokea leo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Nimesafiri masaa mengi kuja kuwapa burudani, lakini haikuwa bahati yangu leo kujumuika na nyie. Najua mmechukizwa sana, ila mimi ni kijana wenu and I'm so sorry for what happened. Tutakaa na waandaaji na tutatangaza tarehe nyingine, na wote waliolipa tiketi zao wataingia bure kabisa. Again, I'm so sorry my people in Canada." Kwa hiyo Rayvanny ameomba radhi mashabiki zake wa Canada ambao walilipa tiketi kwa ajili ya kumuona, lakini mambo ambayo ni nje ya uwezo wake yametokea na kufanya show hiyo isiweze kufanyika. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Najua pia wewe una maoni yako juu ya hili. Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, like, share, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi.
Get in the know, come on and get the